Ni waase wakulima kuwa serikali imedhamiria kuwasaidia kwa hali na mali. Mbegu hizi ni bora, zimezalishwa kwa utaalamu wa hali ya juu na zina uwezo mkubwa wa kuzalisha mazao bora na mengi. Hivyo basi ni jukumu letu kuhakikisha tunazitumia kikamilifu kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. Nirejee kuwashukuru nyinyi nyote, lakini kwa sababu upo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye tunaenda kulima zao hili na umesikia hapa tupo kwenye mashindano. Ukisikiliza hivi kule Njombe kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Mtaka ameshajinadi kwamba yeye atakuwa namba moja kwenye uzalishaji nchini. Iringa wanasema wao wako juu, lakini Mbeya ndio wanaoongoza, sisi namba mbili. Sasa kwa nini tuwe mara namba mbili wakati Mbeya wao hawana hata ardhi ya kutosha sasa hivi ya kulima? Sisi ndio wenye ardhi. Uongo jamani, Ileje? Kwa nini tunaitwa namba mbili tusiwe namba moja? Kwani haina hela? Sasa mkuu wa wilaya, unajua ukiwa gavana kwenye eneo, sifa moja kubwa ni kutengeneza jambo ambalo lilikuwa halipo kwa kiwango hicho kulipeleka kuwa zaidi ya kiwango hicho, au sio? Na mimi wewe sina mashaka kwamba ukiondoka hapa na ahadi utayoitoa mwenyewe hapa, unaweza ukaenda kuanza mwenyewe kufukua mashamba yako kabla ya wakulima wengine. Sasa karibu, wakati unatoa shukrani hapa, useme na commitment yako kuhakikisha unaweka msukumo wa zao hili la pareto ndani ya wilaya ya Ileje.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kunipa nafasi ya kutoa shukrani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Tawala wa Mkoa, wakurugenzi kutoka COPRA na Bodi ya Pareto na wakurugenzi wengine walioko hapa na wote tuliopo kwenye hadhara hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimesimama hapa kwa mambo mawili. La kwanza kutoa shukurani kama nilivyoelekeza, la pili ni kutoa commitment yetu kama wilaya kuhusiana na hili zao la pareto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwaona na kuwashika mkono wakulima wa zao la pareto kupitia taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za kiserikali ambazo zinawashika mkono wakulima. Lakini kipekee pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo unavyotuongoza lakini pia unavyotuelekeza katika masuala mbalimbali ya serikali ikiwemo swala la kilimo na hata kwenye hili swala la pareto, na nimeweza kukusikia yale ambayo umetuelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu katika mkoa wako wa Songwe ni wilaya ya Ileje peke yake ambayo inalima zao la pareto. Lakini wilaya Ileje ina kata 18. Katika kata 18 tuna kata 5 ambazo zinalima pareto, lakini pia tuna vijiji 10 vinavyolima pareto. Lakini katika kaya zaidi ya 32,000, kaya 3,935 zinalima pareto. Lakini pia tuna wakulima zaidi ya 8,815 ambao wanalima hilo zao la pareto. Lakini vile vile katika hekta ambazo zinalimwa pareto ni hekta 1,700, lakini tuna hekta ambazo tunaweza tukalima pareto zaidi ya hekta 6,422. Kwa hiyo maana yake bado tuna fursa kubwa ya kuendelea kuelimisha wakulima wetu kwa sababu bado tuna eneo kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie hicho unachokisema kinawezekana kwa sababu sisi eneo tunalo, tuna hekta hizo 6,422, lakini zinazolimwa ni hekta 1,763. Ina maana hatujafikia hata nusu ya hekta. Sasa na hili tuweze kufanikiwa ni pamoja na hili jambo kubwa na la msingi ambalo leo hili limetukutanisha hapa. Kwa sababu hili pareto kama pareto iweze kufanikiwa ni pamoja na upatikanaji wa mbegu bora, kwa sababu pareto ni ua, kwa hiyo kinachohitajika ni kile kiwango cha sumu. Kwa hiyo kama tunaweza tukapata mbegu ambazo zitasaidia kuongeza kile kiwango cha sumu, maana yake tunaweza tukafika panapohitajika. Lakini vile vile kuna swala zima la ukaushaji, na ukaushaji unahitaji makaushio. Ileje kama ambavyo nilivyosema kuna wakulima zaidi ya 8,825, lakini makaushio tuliokuwa nayo ni 72. Kuna baadhi ya makampuni yameweza kutusaidia ikiwemo PCT ambayo imeweza kujenga makaushio 37. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikuhakikishie mimi pamoja na timu yangu Ya mkurugenzi na idara yetu ya kilimo kupitia afisa kilimo, afisa mazao na wengine wote. Tayari kuna mikakati ambayo tumeiweka, lakini hapa sasa tunaweka commitment kuongeza mikakati tuliyokuwa nayo katika kuhakikisha tunaongeza uzalishaji, kwa sababu ukianzia mwaka 2018 mpaka 19 pareto Ileje ilikuwa imetoka tani 200, lakini mpaka anapozungumza sasa hivi tuna tani kati ya 450 mpaka 500. Lakini pia kwa taarifa ambayo mkuu wa mkoa hapa umetuelekeza kwamba sisi tuna uwezo pia wa kufikia tani 750 kutokana na hizi mbegu ambazo tunaweza tukazipata, na sasa hivi sisi tuna tani 450. Lakini pia katika kiwango cha mapato kwenye mwaka 18 19 tulikuwa tunaingiza mapato milioni 15, lakini sasa hivi tumekwenda mapato yanayoingia kwa pareto mpaka milioni 37. Kwa hiyo maana yake tukiendelea kuongeza mapato yataongezeka na uzalishaji utaongezeka na uwezekano wa kuwa kwanza inawezekana. Kwa hiyo sisi tukitoka hapa mkuu, tunaenda kujipanga na tutamshirikisha rasi, kwa sababu rasi ndio mtendaji mkuu, ile mikakati yetu na namna ambavyo kama kuna sehemu ambayo tutahitaji pia kwa nguvu ya rasi pia tutakushirikisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini mimi najiamini kwamba tunaweza tukafanya kazi vizuri na kuongeza uzalishaji wa pareto, na hasa ukizingatia kwamba tunafanya kazi na wadau. Wadau kwa kiwango kikubwa sana ndio ambao wanaweza kutusaidia sisi kuongeza, na kuna baadhi ya wadau tumeshakaa nao, lakini bado tutaendelea kukaa na wadau sasa ili kuhakikisha kwamba makaushio yanapatikana na elimu inaendelea kutolewa na ufuatiliaji unaendelea. Baada ya hayo machache, nishukuru kwa kuweza kupata fursa hii, lakini tunayo furaha kubwa sana kwa wakulima wetu wa pareto wa Ileje kuweza kupata mbegu bora ambazo tunaamini zitaongeza uzalishaji kwa kiwango kikubwa sana.
Awali ya yote, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa kazi mlioweza kuifanya juu ya kuchakata mbegu bora kwa ajili ya kuweza kuendeleza zao la pareto, hususan tulivyokaa kikao cha tarehe 7 mwezi wa 11 Dodoma. Nina matarajio yangu kuwa maazimio tuliyoyafanya ni kweli taasisi ya TARI imetekeleza wajibu wa kufanya ni kuweza kuzalisha mbegu, kuwa tulipanga kuwa kila zoni waweze kugawa mbegu, hususan tumetangulia kupendekeza wilaya ya Ileje ambayo ni mkoa wa Songwe kwa kuweza kupata mbegu bora kwa ajili ya kuendeleza kilimo. Ndugu zangu, ningependa kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu pamoja na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuweza kutuangalia wakulima, kuwa wakulima waweze kutuinua ili tuweze kufanya nini? Kupanuka kwa soko la pareto.
Hii elimu ya hii mbegu ambayo kwa kweli wenzetu wa TARI Uyole walioifanyia utafiti, kwa sababu mbegu ya kwetu ilikuwa inatupa mavuno kidogo, ambapo kwa heka ambapo ilikuwa ni kilo 300 mpaka 350, wakati hii yenyewe inazaa mpaka 400 hadi 500. Kwa kweli nafikiri sisi wakulima tutanufaika vizuri sana kwa ajili ya hii mbegu ambayo TARI wametupa. Mimi kwa kweli naiambia serikali kwamba ili zao la pareto liweze kuendelea, pia ningeshauri kwamba ituongezee vikaushio kwa ajili ya ubora wa ile pareto ambayo ianikwe kwa ubora zaidi, alafu tuweze kupata sumu kwa ubora zaidi. Kwa hiyo nashauri kwamba kwa ajili ya vikaushio kwa kweli mkulima aweze kupata unafuu kwamba katika kutoa nani ili lile zao liweze kutoa ubora zaidi.
Jina langu naitwa Agata Simsokwe, nimetokea Nguriro. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata katika mbegu ambazo tulikuwa tunatumia, nyingine zilikuwa zinaota, lakini mvua ikiwa nyingi zinaungua. Kwa hiyo mbegu zilikuwa zikiota, zikifikia sehemu zinaanza kuungua baada ya kuwa mvua inakuwa nyingi. Pia tunashukuru kwa mbegu hizi ambazo tumepata. Wakulima tunaahidi kwamba na sisi tutakuwa waaminifu kuzitunza, hatutatumia sumu, bali tutatumia viuatilifu vyenyewe ambavyo ni halali, kama serikali itatupiga tafu ya kuweza kutumia viuatilifu vyenyewe kama tiba mbadala.